Ibada sio kuimba. Kabla ibada ijawa kuimba, wewe ni ibada. Ibada sio drums, ibada sio wale. Ndio maana Mungu awasaidie sana watu wa praise and worship. Soloist akijijua anaimba, anakuwa na kiburi kuliko shetani, yaani atatafuta kumovertake shetani. Anaweza akawasumbua kanisani kweli, hata asije kuimba. Kwa nini? Anajua kuimba na asipokuja anajua hamtaimba. Nani amekwambia Mungu atafuti waimbaji? Mungu anatafuta waabuduo. Waimbaji wako wengi sana, wana sauti nzuri, lakini waabuduo ni wachache. Tofautisha mwimbaji anayeimba because ya fame, because ya money, na tofautisha mfanya ibada. Siku zote mfanya ibada akisimama, hata kama ndio hawa waimbaji, nyimbo zake zinaponya. Hakuna anayeondoka bila kupona. Maanake kabla haijatangulia nyimbo yake, ilitangulia ibada mbinguni. Nasikiliza nikuambie, wana wa Mungu, katika jina la Yesu, kabla mtu hajaja kuimba hadharani na nyimbo kutrendi, yeye alikuwa amesha trendi mbinguni. Ili watu wakitaka kutrendi duniani, make sure umetrendi mbinguni. Ukisha trendi mbinguni, ile backup ya kiungu inakuja kufanya backup kwa watu wako. Sisi tunatafuta kutrendi kwa watu, hicho ni kitu kigumu sana. Na sasa hivi tuna measure kukubaliwa na Mungu kwa idadi ya watu wanaokutukubali, lakini unaweza ukakataliwa na watu wote kama Eliya, lakini kumbe wewe umekubaliwa na Mungu. Watu wanaweza wakakutia moyo wakakuchanganya. Tunahitaji hekima ya Mungu kuliko nini chochote.